Waamuzi mlango wa 6. Mambo ya madhabahu ni wewe mwenyewe, maana wale watu walioingia katika madhabahu na wakaweka maagano na yale madhabahu, sasa kuitoka pale inakuwa ni shida. Atakudanganya saa ingine kwamba anataka kutoka katika madhabahu, lakini mkishamaliza yeye anajirudisha tena. Sasa utakuwa ukifikiri umetoka, lakini kumbe hajatoka. Haleluya! Ndio siku moja nilikuwa nazungumza hapa, hata madhabahu kwa mfano tulivunja ile madhabahu babe ni ngali, si ndio? Ni ngali ama benlenjo. Benlenjo. Sasa wewe mwenyewe sasa, oho sasa umru na ndio. Sasa wewe mwenyewe sasa usimame, unanipata? Vile mlinipigia simu. Sasa wewe mwenyewe ujitoe. Pale tuliomba katika ukoo mzima. Sasa maandu badaka bajanja, ndio nataka nikufundishe uelewe. Kwa nini sinde kukotea mwanyiuzo wa Chiluwa. Mkishafanya madhabahu, yaani mwalomba kichukuchoso. Lakini ujue kwamba kila mtu na imani yake. Kwa nini mao? Sasa ni wewe usimame sasa peke yako na nyumba yako. Turike kusimama na madhabahu kwa kichuku. Mimi niling'ang'ana na kujitoa katika ukoo wetu na nikasimama na madhabahu ya Mungu pamoja na watoto wangu, pamoja na wajukuu zangu na kizazi changu sasa. Sasa ni wewe mwenyewe usitegemee madhabahu ya ni mwana, haitakuokoa. Sio kama unanielewa hapo? Unanipata? Sasa na wewe anguo madhabahu ya huko kwenu mwabangwangere mbeni mwanyasi ujitoe pale kabisa, ndio sasa uweke madhabahu yako na bwana yako. Unanipata? Huyu amejitoa kwao na wewe umejitoa kwenu. Sasa mweke madhabahu hii, ndio baraka sasa zishuke. Sio kama unanipata hapo? Mimi nilipojitoa kwa kwetu nikamwambia na mke wangu ung'ang'ane tena, tung'ang'ane. Manake yeye hajui, anasema anasikia tu madhabahu madhabahu. Lakini mimi ndio niko na ujasiri na experience. Mwambie sasa mimi nitakutoa kwenu kabisa. Hata wakichinja ng'ombe zao huko, hata wakuombee na jina, manake wakichinja lazima wakuombee, si mtoto wao. Ile hiyo nguvu haitafika hapa. Sio, unanielewa sasa? Sasa ukikataa kujitoa katika madhabahu na kujiunganisha na madhabahu yako na uchenge madhabahu yako wewe mwenyewe, vikalomba ashabenu mwanyasi wataomba kichuku na longe, hiyo maombi itakufikia. Sio kama unanielewa?
Basi munake madhabahu niko na madhabahu ya nyumba yako.
Hata tunaona kwa baba, unajua mnandeo, tunaona sura yake ni mna.
Wanipanga mjinapa.
Unaona sura yake imebadilika.
Basi mndu apofu mndu aponi abefua yalandi vandu basa vapo valikaikushumeka abefua yalandi kama ikaka ya maka ibi.
Baadaye mkaenda.
Maka ibi. Ngabe ngofula nuda vana watiko ningi kwa kigo stima Nairobi kila lakini umungu wabensaidia nuwa bamanya, lakini vana beka kila mwana shake.
Wasikio na bana balenga sasa.
Tena kuna vandu vavomi bandu Abo babiri fuye lakini beko na mswa. Uko na bana.
Sasa ni wewe mama usimame.
Uko nacha.
Najua nyinyi mko na bahati kwa sababu mlikumbuka. Unaona mwenye aliwapatia namba hajakuja hapa.
Nacha.
Bwana sasa usho mnikie namba niko ikauko. Ukiletwa na mtu ulifanya ujanja kakuja peke. Ukiletwa na mtu, huyo mtu ukianza kufunguliwa atang'ang'ana akutoe, ukishindikana yeye anaenda. Ndio inakuwa hivyo. Bwana asifiwe sana. Mwingine akaleta bwana yake hapo. Hapa ndio kuna Mungu. Haya. Jamaa alipofunguliwa hapa tuende. Na unajua alikuwa anakunywaga dawa ya seukonisu. Na alipokuja hapa akapona kabisa. Hata alikuwa hana nguvu, hawezi kuinua mguu kama hapa hivi apande hivi. Kapona, sasa anaenda kama kijana. Hali nataka nikutoe hapa. Nichi kwa hori. Kwa hiyo ni akiasha. No. Sasa wacha nikwambie kitu uelewe. Madhabahu iko. Na madhabahu ikitoka ukafungulwa huwa inaenda, haiwezi kwenda kama ni ya ukoo. Unaona sasa saa hii mama ulifungua kule tulipoomba. Sasa wale waliokuwa wanawatesa na hiyo madhabahu ilienda wapi? Kwao. Sasa watakuja leo ifika sehemu endeni ishi yao hiyo. Watakuja kuwauliza. Kwanza ono kubukilwa wandu ono kuonyesha kwa bantu ifika. Unanipata? Sasa ni wewe sasa nikuombee usimame, maanake watakupiga vita. Mimi huwa ninajua. Kwani nafikiri pale Beruga hawanijui. Nanijua sana. Sana. Yaani sana. Silikwambia pale pale kwako ile boma pale kuja kavuja kama zao pale juu. Ile ukoo yote na tulikuja na gari mpaka pale. Bwana sana. Na watu hawataki kwa sababu kuna watu wamefanywa nini? Wamewekwa chuma ulete. Unaona ile ng'ombe ya kuua Disemba. Get together timwa manya na kichuku. Ikundeni sana. Nilikuwa naambia kanisa juzi hapa, haiuliwagi mchana, inauliwaga usiku. Ambaye modoi kwaga na dimu. Mao, modoi kwaga na dimu.
Sijui.
Era baba na kio.
Naki.
Hey.
Mbeba kuchu.
Hey. Alafu acha nikumana kwa hapo kwa acha nikuhemana. Sasa ile ng'ombe kabla haijauliwa eko mburi kwa kwao. Unapata? Na ile mbuzi inapokuja kuuliwa kuna wale wazee special weshoma hula kwanza, alafu kwa yote inyobekeo mwakafani, wacha niseme mwakafani, huwezi kujua. Sasa ile mbuzi ndio itaangaliwa uko kwa beni mwanyasi kwa chena la kulelwa mbuzi uko fumekera kwa beni yani. Sasa wanajua wewe na kulowe, lakini kwa chena kamri kufuma mzi hey uona kulowe, lakini kuendie Tanzania kachakanda kaenda kachana na mwende kwa kindo wapusi wanakujua sasa. Wewe ulienda Mombasa kwande kachana igego shakoshi kwa Bagiriama. Sasa wanakusoma wanakuelewa. Wakishamaliza Wale wazee watakula ile nini na watazungumza vile watazungumza. Sasa ile ng'ombe itakapokuja kuuliwa, haitauliwa ati gagagagaga. Kila mzee na boma yake. Ngumi. Haya, sema neno haya. Memwana ache na kindo nama kindo na kuko pusi kashe nyama. Haya, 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 na mafuri manyua kutolewa kwa ile ng'ombe boma fulani. Haya, dede ndawo rusha kindo. Sasa wanafikiri ni mchezo, wanafikiri wale watu hawanipendagi, wanafikiri ni mimi nawajua siri zao. Sasa watamali haya fulani hii usifike mwana ibile mwana badaye ola mwana fulani usifike hadi usiku. Sasa wakiwa pale pale wazee wanageuziana, wakati wanamaliza jamangero wadeda deda wa nchi kaibe galuswa si kwa mwana kungini kwa mwana. Bwana Yesu sana. Nataka niwaambie mama madhabahu viliko. Sasa nyinyi watu wale wa ukoo wote watakuja kabla sasa haija ikishachinjwa wanastuka dadi. Napenda kukaa karibu na mimi. Sasa ikishachinjwa ile ngozi ndeka mbishi, wataleta kama ni kichwa ya mzee fulani, kila ni chombo cha ngozi mwanyasi nawekwa pale. Tena nime mwana wale wa mama wakali wakali waliokuwa kama natumwa kwenda kuroga raitirana. Unajua zamani ile vitu ilikuwa natolewa hasa raitirana, kama ni kichwa ilikuwa mtu akienda kuiba anaiba vizuri, zinawekwa pale kwa ile ngozi, si ngozi ile ngozi kubwa. Sasa haya, vichwa vya kemandare, vichwa sijui nini, chwa sijui laki, mikono sijui nini na meno sijui ya nini, yote inawekwa pale. Sasa ile wazee wale wazee wazito wale wenyewe wanajulikana, wakisema kitu na hizi vichwa ziko hapa, najua wanaamini kwamba ni fulani. Ona niambia hii, mimi nawaambia nyinyi kende nyinyi mshenya marai. Mimi nawafundisha Mungu. Sasa ile nini wataimba wimbo wao, na kama wanataka sasa wakuje kwako sasa. Okay. Kuna kichwa hapa ya Mkanja, kuna kichwa hapa ya Mwanyasi, kuna kichwa hapa sio ya nani, na alikuwa ni mjane. Kuta mwende kwa mwana, mwende mumro huo na msemsige, ama mwende kwake mumpige mumfunye mzi na ya ukiwa nyumbani kama huna nini kwa sikila sandoo ya chawa na stroke ki nikimndemana hai atu ukuona mndwalala kitandeni na kutoka hata to wagoro wagoru uboka bila kusho unampata. Sasa wale wanakuja, ile ni mizimu sasa imekuja. Kama yule mzee alikuwa anaitwa Mwang'ombe na alikuwa ni mchawi na alikuwa sio mchezo. Ichikakaba huru, ile nguvu yake na ile miungu zake zote inakuja pamoja. Sasa kwa siku kwa watu wakubwa hutajua, utaanza kukimbizana na masultani, lakini wale wanajua na wale watakuwa wa kwanza kukuja. Wewe ni kwani chuburu ukanywa supu nikichukua hii. Sasa unajua watu sahii wako kanisani na wako pande. Sasa wanakati kwa jina la Yesu, ai, ushetani ushindwe tendo katika jina la Yesu. Kila kwa pata malombi. Hai, bado.
Na basi kulombe bwana. Watakuombea na hebu kulombia baba dungana chakula. Nakadimlekeze kidogo watu mlemba kundesha lakini si atu wamekuacha. Hivyo ndivyo hivyo hivyo utaona mtu sasa basi. Sio ni Disemba. Mwezi wa 4 unajua watachinja tena. Bwana kwanza na maonesho na hapo mwezi wa 8 tena watachinja. Haleluya. Si wamechinja mara sasa inaenda Disemba ni final. Unapata mwazenda mwatu wa bunyanya mwasha nyama Disemba na kwa hiso yati ya mwezi wa kana mwezi wa bunyanya kuyocha kwa yonja kukukini na wako asiga muka kwa siglo na meri sasa mezi alafu na kuko muda kudumbulo. Haya, unanipata sasa? Sasa wewe kama hutaelewa, kwanza hutaelewa ishasupumu mwaga bado, wacha niwamalizie kidogo. Bwana siwe sana. Ndugu Paulo anashtuka. Sasa mimi wacha mimi, ninyi mkitaka kukaa kwa madhabahu zenu kae na ndio walikuwa wamechukua ujanja. Napata siku ya kutoa mataka mndumo ngera nishangazo mwezi mmoja mkwendeba uaminilo Bwana sana. Ameaminiwa ndio ananyoa wanawake wote. Ifilile moko mkimanya shechwa hao mao manoko irika shapu kuliko moko mkinjeridia. Haya, inarudi sasa kwa wanaume moko mkimanya hivyo sheko shechwa hao ama
Na unajua hapo hata wakati baba Kiswahili alikufa, mamake alikuwa lazima niende matanga.
Bana. Mwanzo venye alikuwa lazimisha.
Ndio.
Nikajua tu nikienda natafuta pale. Zikakatana. Sikuenda matanga.
Bwana sasa ile ni siri yao, wakiweka ile nywele pamoja na wakitaka wakifanya mkutano wao kiukoo, wanaweza kuweka nywele ya familia moja pamoja, maana abu okay, wale kunyoa, maana sio watu wa kunyoa tu, lakini kuna wale ambao ni maagent shaboma fulani hose shabana na mgosi gose na mkwake yamke. Kuna mpande wa mwanamke anaambiwa hao koja kuna nini oda shida, na haitupu ile inapelekwa kwa mizimu. Kukakuta kusiro isu jenda miaka natengenezwa, inaenda inawekwa kwa nyungu, ikifika tarehe fulani basi koza kutala kindo nyasi. Sasa na ile haimalizwi na maombi kama ile maagano haijavunjwa. Utaombewa, lakini ikifika tarehe ile ya ile signal ikiwaka, yule mtu anaanza kutatizika. Sasa somo.
6. Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawaita Mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7.
Sio akawaita, akawatia.
Akawatia, poleni. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashambani, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga marogo juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza.
Hapo Bwana asifiwe sana. Nataka uelewe kwamba hapo tumesoma, Biblia inasema kwamba wana wa Israeli, haleluya, wana wabakirwa, maana Israeli ilikuwa inahesabiwa ni watu waliookoka.
Israeli
Bwana asifiwe sana. Wana wabakirwa wakafanya maovu mbele za Bwana, na walipofanya maovu mbele za Bwana kukaingia njaa.
za Bwana.
Haleluya.
Amen.
Njaa ilipoingia, hata kama chakula ikiwa tayari, maadui walikuwa wanakuja kuwanyang'anya. Asifiwe sana. Sasa watu wa Mungu wanapoteseka, ama mtu yeyote aliyeitanishwa na jina la Mungu anapoteseka, lazima aangalie ni wapi anatesekea. Haleluya.
Amen.
Sasa shida ambayo sasa iko sahihi, kwa sababu nimeokoka, ni mhubiri, ni nabii, ni mzee wa kanisa, chochote tu ambacho unachofanyia Mungu, lakini pengine uko kinyume cha Mungu katika maisha, mahali ambapo baba zako walitoka, na hiyo saa hii ndio inatesa watu. Leke babandereki vile. Haleluya. Na ukisoma vizuri Biblia inasema kwamba hii kama ni ile milango ya kwanza walitufungulia katika ile ukoo, inategemea ile mlango ulifunguliwa mlango gani. Mnyango wa ibiri wa kidavida obodeka nikula kuwavula. Sio unanipata? Kupiga mburuga.
Amen.
Kama ni mifugo walikuwa wanafuga kutegemea miungu zao. Haleluya.
Amen.
Ambapo saa hii Mtaita anapoteseka anatesekea wapi? Anatesekea wakati generation ya kwanza walienda katika vita, kama ni damu inadaiwa katika ile ukoo. Bwana sana.
Amen.
Pale hawakuwa wakienda kwa vita bure, walikuwa na madhabahu zao za kuzungumzia. Wakienda pale waende wafanikiwe. Kutoka pale Mtaita kaja akaanza mambo ya kuiba ng'ombe. Unajua watu hawataki kusema. Na ndiposa unakuta familia zozote ambazo walihusika na mambo ya kuiba ng'ombe huko shambani na huko Tanzania. Na hata ukiangalia sana katika ukifuata katika mila ya Kitaita utakuta hapo juu babu yao ni Mnyamwezi ama ni Mmasai. Halo?
Amen.
Hapa chini ndio utakuta Mwamburi, lakini ukifuata pale juu babu yake si Mwamburi. Halo?
Amen.
Sasa wana ile damu iliyotoka pale juu, hakuna mkiku nini mtaita original kamili kutoka pale juu. Pale babu zetu walio pale juu ni watu wa kutoka nje, ambapo walikuwa wanaabudu nini? Miungu, ambapo wengine walichukuliwa mateka. Ha? Unajua watu hawataki kusema hiyo. Wengine walichukuliwa mateka, wengine waliletwa na ng'ombe.
Mateka.
Haleluya.
Amen.
Wengine waliletwa na sasa ile ukoo ikakuja ikafunika, huwezi kujua wanaambia mayo walifuma usiku.
Na ng'ombe.
Oh, mayo. Na basi unakuta katika ukoo nyingi hapa Taita hawazali zaidi ya watoto tatu.
Si watu wamefunga family planning. Hakuna family planning hapo. Ona shanga. Unastuka. Hawazai zaidi ya watoto watatu. Mbili tena sana. Na kama wanazaa hiyo mbili ni wa kike. Yaani ile ukoo iishe, hakuna boma. Wengine wanapewa mtoto mmoja wa kiume wa kwanza, na kwa sababu ya madhabahu za kwao, mali ameolewa anaondolewa, watabaki wale wasichana wawili. Na ukifuata tena katika hiyo ukoo, bwana aliyemuoa pia hawakuwa wengi, walikuwa ni wawili, ama utasikia babake alikuwa mmoja, alizaliwa peke yake. Wala ukifuata sana hana ukoo. Nashangaa. Endelea.
4. Wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zozote, kondoo wala ng'ombe wala punda, kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao. Wakaja mfano wa nzige kwa wingi wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu. Nao waliingia katika nchi hii ili kuiharibu. Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. 7. Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midiani, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli.
Hapo Bwana asifiwe sana. Nataka usikie kitu kimoja sasa. Wakati watu wako katika shida, wakati watu wanapokaa katika mateso, kuna kitu ambacho wamekosana nacho, wamekosana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Na walio hapo walipojua kabisa wamekosa, Biblia inasema kwamba wakamtafuta Bwana. Haleluya. Ama Biblia inasemaje?
Ndio.
Wakamtafuta tena, wakamlilia. Si kuomba, ni kulia kilio, maana kila kitu hakuna. Unanielewa?
Ndio.
Kama ni mashambani hakuna kitu, kama ni mabomani hakuna mbuzi, hakuna kuku, hakuna paka, hakuna chochote ambacho wamebaki nacho. Sasa ndio kosa akili ikarinyi, wacha tumlilie Mungu. Haleluya. Na walipomlilia Mungu, Biblia inasema kwamba Mungu wakagusa Mungu. Watu watakapomlilia